Jambo la tatu, mtoto ana haki iheshimiwe itikadi yake na fikra zake na tabia zake. Na hapa ndipo palipo na maneno hapa. Yaani wazazi hamuna haja nyinyi wala hamuna haki ya kumchagulia mtoto dini. Eti wewe ni Muislamu, mtoto aachwe mwenyewe ajichagulie. Ataka kuwa Muislamu, ataka kuwa Mkristo, ataka kuwa Yahudi, ataka kuwa hana dini, ni khiari yake. Heshimu akhlaki zake na tabia zake, heshimu fikra zake. Fikra zake ikiamini hakuna Mungu, heshimu, ndio fikra zake. Fikra zake zaona ushoga wafaa, ni fikra zake. Fikra zake zasema usago ni sawa, ni sawa. Hakuna haki ya kuingiliwa mtoto. Namba 4, riaya albadila, kwamba huyu mtoto upo uwezekano wa kuchaguliwa walezi wengine. Kwa mfano, wewe kama mzazi nyumbani, Muislamu, unaishi Australia, unaishi Canada mathalan, ukikeuka moja katika vile vifungu walivyoweka wao za haki na sheria ya mtoto, serikali ina haki mtoto ule wa kupokonye, wamlee wao, ama wampeleke kwa familia zingine, wamlee kwa mujibu wanavyoona wao, zile sheria ziweze kuambatana na wanaoyataka wao. Na wewe baba na mama hamna chenu wala hamwezi kuingilia. Kama vile inavyoendelea, kama mwafuatilizia akhbar Canada, Ufaransa, Germany, watoto ukinapiwa, Sheikh, chukuliwa tu upeleko. Wewe hata ukaenda kushtaka ndio huna haki ya kuona mtoto, maana tumepata mashtaka haya na haya na haya. Unamlazimisha mtoto kuswali, unamlazimisha afunge siku nzima, unamlazimisha mtoto mwenyewe atakwenda na boyfriend, wewe unajifanya waleta dini zako hapa, wapokonywa. Tumeshuhudia kwa macho Sheikh, watu wanalia machozi, watoto wanapokonywa na wanapeleka katika nyumba za watu wengine wakalelewe kwa mujibu wanavyotaka wao. Jambo la tano, mtoto wa kike ana haki kwa handbag yake ajihifadhie vitoa mimba au vizuia mimba. Atembee na kondom, uje umshike binti yako kwenye begi lake la shule, kondom kibao. Kama mlezi Muislamu utafanya nini we? Basi ana haki ya hilo na hana ruhusa kuulizwa. Na vile vile ana haki ya kutembea na vitoa mimba na kuitoa mimba kwa wakati anaotaka yeye, wala mtu yoyote asimuingilie. Almuhimu ndugu zangu, tukiyazungumza haya maana yake ni hii, kwa ufupi wake ni kwamba kila kitu ni masmuh kwa mtoto wa miaka 17, chini ya miaka 18 mpaka 0. Kila kitu isipokuwa jambo moja tu, ndoa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ukashikwa umemuoa msichana wa miaka 17 au 16, wakati sisi sheria yetu akishavunja ungo msichana aweza kuolewa, kwao wao hilo ni hatia na ni kosa kubwa, na unaweza ukashitakiwa kwamba umemrefu. Lakini ukimtaka huyo huyo msichana miaka 17 ukazini naye kama girlfriend, free. Almuhim, kila lile ambalo ni mipangilio ya Mungu na linaenda sambamba na usawa na binadamu, wao ni dhidi yake. Sasa kile kitendo cha uzinifu si ni kile kile sisi ukikifanya kwa nidhamu maalum, idhini ya walii na mahari na mashahidi na wamekubaliana, twasema hii ni ndoa na ni baraka na watakaozaliwa ni wana halali, hilo hawalitaki. Lakini kitendo kile kile kwa msichana yule yule wa miaka 17 kakifanye bila ya nidhamu ya Mungu, hilo sawa, free, fanya tena, fanya utakavyo, fanya utakavyo, bimaana fanya vile unavyoona ni sawa wewe, almuhimu hujamuoa. Haya ndiyo yanayoendelea ndugu zangu Waislamu. Na zaidi utaona Wanayafanya hayo, usifikiri watayasherehesha haya kwa lugha hii ninayozungumza mimi. Hapana, utaona wanaleta lugha za kuvutia ambazo zitaathiri watu, ambazo kila mtu atakubaliana nayo. Hawafanyi sharh, lakini ukikaa chini ukiziangalia ni uchafu mtupu na uharibifu. Lakini kwenye shiari zile freedom of life, freedom of speech, ni mtaona maneno mazuri, usawa wa mwanamke na vitu kama hivyo, lakini ukweli wa mambo wameyaficha kwa zile anawin, titles zile wanazoweka pale nzuri nzuri, lakini mambo yenyewe ndio haya ninayowaambia mimi. Na wamemlenga mtoto zaidi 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 katika masala ya sex, zaidi na zaidi katika masala kama hayo. Gazeti la Australia limeeleza kwamba kuridhiana watoto, kuridhiana wenyewe watoto hao wa miaka 17 kushuka chini kufanya sex, hilo jambo litakuwa ni jambo ilzaman kuanzia mwaka ujao 2023. Lazima, yani hakuna ruhusa kuingilia, wenyewe wajisikia waweza kwenda chooni kufanya mambo yake. Adi, adi. Hiyo ni sheria sasa hivi. Australia itapitishwa mwaka ujao.